Hii hapo naona ni wanaume wengi kutokutambua wajibu wao kama mwanaume, ndio inapelekea mpaka hivyo. Wengine ni uoga tu, unakuta kuna mwingine anadhani anao kumbe hana. Kwa hiyo shida inakuwa ni hofu. Kuna wengine kutokutimiza wajibu wao kama mwanaume. Lakini mwanaume kiuhalisia kabisa lazima uchunguze afya yako wewe, familia yako, kifupi yote muwe salama. Ni wanaume tu kujitoa. Kujitoa na pia tutambue wajibu wetu sisi kama wanaume.
Vizuri tuambatane kama mimi na mwenza wangu tukapime kwa pamoja, ili tunapogundulika tuna maambukizi tuanze kutumia dawa ili tuweze kuweza yani kuendeleza ile spa, nini ile uwezekano wa kuishi. Ushauri wangu nafikiri wizara husika iendelee kutoa elimu, lakini pia iandae majukwaa, mfano matamasha, mfano kuna majukwaa mengine ya femina iweze kutoa kuweza kuelimisha jamii huko mtaani.
Unakuta changamoto inatokea pindi ambapo kijana anakuwa hajiamini, kwa sababu ndani kwa mke anaonekana ametulia, lakini akiwa nje ya familia yake hajatulia. Kwa moja kwa moja mke au mpenzi anamwambia twende tukajue afya zetu, inakuwa ni changamoto kwa sababu yale anayofanya nje ya nyumbani anayajua binafsi yake. Kwa hiyo unakuta anapoambiwa sasa na mtu wake kwa ajili ya kwenda kupima, changamoto inaanzia hapo. Unajua, yani zinakuwa kuwa nyingi zile. Mwisho wa siku mama aidha binti anakosa kupata kadi ya kliniki na kuanza kliniki mapema kwa sababu ya hii changamoto ambayo iliyo nyuma. Sio kwamba hawataki kwenda kupima, ila hawajiamini katika afya zao kwa sababu wanayoyafanya nje ya familia ni makubwa. Mimi nafikiri cha kufanya hapo au ushauri kwao ni kwamba kabla ya kuwaza nini kifanyike, kwanza wao kama wao wajikague. Nikisema kujikagua namaanisha kwamba wewe ukishaingia kwenye relationship kwa maana ya mahusiano, tayari lazima ujue nini unachokwenda kukifanya pale katikati ya mahusiano yako. Na sidhani kama kuna mtu anaweza kawa anaanzisha mahusiano yasiyokuwa na faida. Kwa hiyo kama itatokea utaanzisha mahusiano ambayo hujui baadaye faida yake ni nini, maana yake mahusiano kwako yanakuwa hayana maana. Ushauri wangu kwao, wanapokuwa na watu wao wajitahidi kuwa watulivu, ili inapotokea changamoto labda ya kuhitaji kwenda kujua afya zao kila baada ya miezi kadhaa, wasiwe na wasiwasi katika kile wanachokwenda kukifanya. Kwa sababu kinachotawala pale sio mtu kushindwa kwenda kule, ila ni wasiwasi wa kile anachokwenda kukifanya, hana uhakika kama atakuwa yuko salama au la. Mwisho wa siku sasa anachotumia pale ni kumtuma mtu wake peke yake aende, yale majibu anayokuja nayo ndio yeye anayoyaamini, kwa sababu anashiriki naye labda tendo la ndoa, ni mtu wake wa karibu siku zote, lakini bila kuamini kwamba au bila kujua kwamba kuna muda mambo kama haya huwa yanatokea kipindi ambacho unaweza kaishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi lakini bado wewe ukawa salama kulingana na taratibu ambazo utakaweza kuzifuata na namna gani vipi unavyoishi. Kwa hiyo kwenda kupima mtu wako na kukuletea majibu, usiamini wewe upo safe, kwa sababu kuna njia za kutumia. Mtu anaweza kawa anaishi na mtu wa virusi vya ukimwi na bado akaendelea kuwa salama. Ushauri wangu mimi kwao, wajitahidi kuwa watulivu ili yanapotokea mambo kama haya waende moja kwa moja kupima na kujua afya zao ili kuweza kuwasaidia hawa mabinti ambao wanakuwa wako nao kwenye mahusiano.